Ilivyofika siku ya tano, yani Ijumaa, ndipo ambapo niliweza kusikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza. Kwanza lazima ni ujue kwamba mtu yeyote aliyeitwa na Mungu huwa haitwi tu hivi hivi. Yaani kunakuwa kuna kitu ambacho Mungu anakifanya kwa yule mtu. Wanasemaga hata Musa kabla Mungu hajamwambia aende akaokoe wana wa Israeli, anasema alipata encounter. Wanasema Musa aliona maono. Aliona maono akaona kijiti kinateketea, si ndio? Manake ile ni tension ambayo Mungu aliitumia kupata ile tension ya Musa sasa, ili aweze akamsikie vizuri, ili aongee naye kwa usikivu mzuri. Kwa hiyo hata mimi pia ili Mungu anipate vizuri, nafikiri Mungu alinipitisha kwenye kipindi kigumu sana. Yaani kipindi ambacho haumuoni mama, haumuoni baba, yaani humuoni mtu yote kwenye maisha yako, humuoni rafiki, hata mchungaji wako. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho kwa kweli niliamua kwenda mlimani kuomba porini, na nilidhamiria kuomba siku 5, yaani bila kula, bila kufanya chochote, ili nimsikie Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yangu. Maana nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nimechoka. Yaani life was hard. Maisha yalikuwa ni magumu. Sometimes sio kama eti labda nisifanyi kazi au nini, lakini yani hauoni impact kwenye kitu chochote kwenye maisha yako. So ndo kipindi ambacho nilienda kwenye maombi porini na nilidhamiria kufunga wiki nzima, almost siku kama 7, lakini ilivyofika siku ya tano, yani Ijumaa, ndipo ambapo niliweza kusikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza. Na sauti ya Mungu watu wanasema labda unaweza ukaisikia kwenye ndoto au nini, lakini mimi nilisikia sauti ya Mungu nikiwa nimekaa. Umeelewa? Nikiwa nimekaa. Na sauti ile ilinipa maelekezo ambayo kwa namna moja ama nyingine maelekezo yale yalinivusha kwenye kile kipindi na yakanipa breakthrough. Na nafikiri ndo nilipataga wimbo ambao kwa namna moja ama nyingine ndo kanitambulisha sana na watu wengi wakanijua kupitia huo wimbo, na nilipata kwenye mazingira hayo.
The Spirit Show.